Zimekuwa ni maneno ambayo yalikuwa katika mfumo fulani. Hata majina ya miungu ambayo leo tunawaita hata makabila ya Tanzania, majina yale yaliyokuwa yanatumika kipagani ndio hayo hayo yameingizwa kwenye vitabu vya Biblia, huku leo vya kikabila tunayatumia kumtaja Mungu. Mungu anaangalia concept yako na dhamiri na nia yako ya ndani. Watu wengi wanachukua vitu kimwili zaidi. Tunapozungumza uhalisia, vipo vitu vingi leo ambavyo tunaviishi, tunavitembea kazi, havikuwepo wakati wa Yesu Kristo. Tunapanda ndege, hazikuwepo. Tunakiri unabii uliotamkwa na wakina Danieli huko zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wanazungumza kiuongo uongo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, sikiliza mtumishi wa Mungu. Ufunuo wa kweli unajikita kwenye ushuhuda na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema naye neno alifanyika mwili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la pili, tunatakiwa kutofautisha unabii. Haleluya. Diagnostic sign. Kwa kutumia Isaya 28:20 kama mwongozo, hapa tunajifundisha mifumo miwili. Mfumo wa kwanza, chanzo cha data ama source za data. Huyo nabii wa uongo, haleluya, haleluya. Unabii wa uongo mara nyingi wanategemea hisia za sasa, tahadhari za kidunia au misukumo ya siri ambayo inawasukuma kufanya hayo wanayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mafunuo ya siri, wengi sio Mungu anayewatumia. Haya hayana msingi katika maandiko. Ikiwa mtu anatoa unabii unaopingana na umuhimu wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, uhuilisho wake, huyo anakosa nuru ya asubuhi. Tunapaswa tuupuuze tu unabii wake bila kujali ameutoa nani, ana sifa gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Maandiko yanatuonya hata wakati ule tu Yesu wa mapema alipoondoka, mitume wanatuambia tujihadhari na manabii wa uongo. Watakuja wamevaa vazi ya makondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Lakini ufunuo wa kweli, original source yake inapatikana wapi? Daima ufunuo wa kweli unarudi kwenye sheria ya Mungu na ushuhuda ambayo ni neno lake. Unatumia Biblia kujitafsiri wenyewe. Haleluya. Ambavyo uhusiano wa Yesu na Yohana ulivyothibitisha majira ya Disemba ndio wakati wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini jambo la pili, matunda ya kiroho. Kama vile kompyuta inavyotoa matokeo kulingana na programu iliyopo, unabii wa uongo unazaa mtawanyiko na mashaka, confusion and doubt. Unafanya watu wachache wamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu na kuanza kuhangaika na migogoro ya kikalenda. Huu ni upofu wa fikra. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Paulo anasema Mungu wa dunia hii amepofusha watu fikra zao wasiamini, isiwasukie nuru ya wokovu. Mtu anayepinga kuzaliwa kwa Yesu, huyo pia anapinga wokovu indirect. Haleluya. Kwa hiyo ufunuo wa kweli unazaa shukrani na ibada. Tunapoenda kuadhimisha, hatuiadhimishi, hatuiabudu siku, isipokuwa tunakwenda kufanya ibada ya shukurani kwa Mungu kwa tendo lake kuu la upendo alilolithibitisha katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana kwa upendo wa Mungu alimtoa mwana wake wa pekee, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Manabii wa uongo wanatabisha watu, ni roho zitaabishazo. Watu wanatabiri kuharibu watu wa watu na kuwaondoa imani zao watu hawa. Ni wakati wa kuwa makini na watu hawa na kuwa makini kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unabii wa kweli siku zote unatoa hitimisho lililo sahihi. Haleluya. Lengo la mwisho, unabii wa uongo unamfanya mwanadamu kuwa mjanja wa kujua siri, lakini siye wa shukurani moyoni. Unamfanya amkane Yesu Kristo kwamba sio Bwana na sio Mwokozi wa maisha.
Lakini ufunuo wa kweli unamleta mwanadamu magotini pa Kristo, unathibitisha kuwa Mungu ni mwaminifu wa sheria na ushuhuda wake tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Ni muhimu sana kuzingatia hii kitu. Ni muhimu sana watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini watu ambao wanazungumza uongo sawa sawa na Isaya 8:20 na 20 wanakosa asubuhi, wanakosa adhabu ya ufunuo. Isaya anasema sawa sawa na neno, hapana asubuhi katika lugha ya kiroho. Asubuhi inamaanisha ufunuo unaopinga ukweli wa Kristo hubaki katika giza la kisheria. Haleluya, legalism, na kuondoa matumaini. Pasipo kukiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Krismasi hakuna mwanzo wa wokovu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninataka ukae ukijua ya kwamba Christmas inayosherehekewa si kuabudu siku, bali ni ibada ya shukrani kwa Kristo, kwa Mungu kutoka katika roho kuvaa mwili na kuja tukauona utukufu wake kama mwana wa kweli wa Mungu amejaa kweli na neema. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usikubali kudanganywa na hawa washibia tumbo. Mungu anataka usome Biblia ikupe tafsiri yenyewe, kwa sababu ina uwezo wa kukupa tafsiri. Baki umebarikiwa katika jina la Yesu.